Dada, hebu njoo kwanza, njoo wewe mwenye mimba hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Rachel.
Ninakuhurumia mimi kwa sababu ninakuona umebeba mimba ambayo inakufanya ujute. Ninachosema ni kweli si kweli?
Kweli.
Kwa sababu matarajio yako kwenye hiyo mimba kwa mtu aliyekupa ujauzito sivyo ilivyo sasa.
Ni kweli.
Yuko wapi?
Hayupo.
Dada, hebu tuambie vizuri, tafsiri yake ni nini? Yuko duniani lakini hayuko pamoja na wewe.
Ndio.
Si ndio hivyo eh?
Ndio.
Kwa hiyo matarajio yako yamekuwa tofauti na vile alivyokuahidi, si ni kweli?
Ndio.
Na moyo wako unahuzunika sasa kwa sababu huwezi tena kufanya dhambi ya kumwondoa mtoto, imekulazimu ulee mtoto ili azaliwe, si ni kweli?
Kweli.
Kwa hiyo yuko kwenye majuto, kitu ambacho hakutegemea sasa ndicho anacho experience. Yule mkaka unampenda wewe?
Hapana.
Sawa, umefanya vizuri sana kunijibu hivyo, kwa sababu sio mtu mwaminifu. Licha ya hiyo kutokuwa pamoja na wewe, lakini bado ni mwanamume mwenye wanawake, na wewe sio miongoni mwa wanawake aliokuwa amewapangia kuwaoa, ila alikusudia kuzalisha tu. Nataka nikuombee, Mungu atakusaidia, utajifungua vizuri. Tena nakuombea ujifungue kama wanawake wa Kiebrania kabisa,
Amen.
na mtoto wako atakuwa furaha ya moyo wako.
Amen.
Baba, ninamwombea binti yako, namtenga na vita alionayo kwenye eneo la mimba hii alionayo, kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta mauti inayomfuatilia. Mtoto huyu atazaliwa vizuri, na nakemea operation, na watu wote waseme amen.